Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na jezi mpya ambazo zitakwenda kutumiwa na klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri kunako michuano mikubwa hapa barani Afrika, yani michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba inahesabiwa kwa sasa ni miongoni mwa vilabu 20 bora barani Afrika. Sasa Simba wanatumia vitu bora, wanatumia jezi bora. Yote haya ni kutokana na brand yao jinsi ambavyo imekuwa kubwa. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi kuhusiana na jezi mpya za klabu ya soka ya Simba Sports Club, e bwana, hebu nenda eneo la kulike video hii, ka like video hii, kisha enda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani. Ifahamike mapema tu kuelekea tarehe 8 ya mwezi wa 8 2022, siku hiyo tunajua kutakuwa na tukio la kimichezo ambapo tukio hilo ni siku ya maadhimisho ya kuzaliwa Simba, yani Simba Day. Katika Simba Day hiyo Simba wanatumia nafasi kuweza kuzitambulisha jezi zao mpya, yani kuzivaa kwa wachezaji. Bila kusahau ndani ya Simba Day tutakwenda kuwashuhudia wachezaji wapya wa klabu ya soka ya Simba. Sasa ili sherehe inoge, basi lazima jezi ziwepo. Kupitia kwa afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Bwana Ahmed Ali ameweza kutujuza jezi tayari ziko na watakwenda kuzitambulisha mapema tu ndani ya wiki, na kupitia kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu naye pia ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba jezi za Simba kwa sasa hazitotoka China, yani China, na jezi hizi za sasa zinatoka Ulaya, yani sehemu ambazo zimetengenezwa ni bara la Ulaya, si China, bara la Asia. Sasa kwa upande mwingine Simba wameweza kutuambia kwamba ndani ya wiki watakwenda kuziachia jezi hizo, na ikumbukwe jezi hizi zinatengenezwa na Fredi Vunjabei, miongoni mwa vijana wadogo ambao wanajishughulisha sana. Aliweza kupokea tenda hii kwa kulipa mabilioni ya fedha. Kwa hiyo alitengeneza jezi msimu uliomalizika na msimu huu tena ndio yeye anakwenda kutengeneza jezi za klabu ya soka ya Simba Sports Club. Jezi za Simba kama kawaida zitakuwa ni jezi za nyumbani na ugenini, bila kusahau jezi ambazo zitatumika katika mashindano makubwa ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini bila kusahau jezi hizi za klabu ya soka Simba zitakuwa pamoja na jezi za mazoezi, yani zile jezi kwa ajili ya wachezaji kufanyia mazoezi. Kutakuwa na jezi za wachezaji kwa ajili ya warming up kabla ya kuingia uwanjani. Kutakuwa na tracksuit kwa ajili ya wachezaji kusafiria, kwa sababu lazima wachezaji pale watakuwa wakisafiri basi wawe katika proper uniform, yani uniform za kufanana. Kwa hiyo Simba kama kawaida watakuwa na track za kusafiria, watakuwa na jezi za warming up, yani kabla ya kuingia kwenye mechi, jezi za mazoezi, na watakuwa na jezi za nyumbani na ugenini. Kama kawaida basi hizi ndizo baadhi ya jezi ambazo zina trendi. Huenda jezi hizi ndizo zikawa jezi za klabu ya soka ya Simba, kwa sababu tunashuhudia baadhi ya jezi zikilinki, sometimes unakuta ndo zenyewe, lakini baadhi yake ni kama hii hapa. Hii ukiangalia kuna jezi moja hapa ya kwanza ni nyeupe. Jezi nyeupe kama kawaida unavyojua rangi nyeupe ni jezi ya ugenini ya klabu ya soka ya Simba, ikionyesha jezi ikiwa na mabaka mabaka ama madoa madoa na ikiwa na ufito mwekundu katikati. Kwa pembeni huku upande wa kushoto kuna mdhamini wa ambaye ni logo ya Simba, na upande wa kulia kuna mdhamini mdogo ambaye ni Mo Extra. Kwa chini hapa kutakuwa na mdhamini mkuu ambaye ni MBet. Lakini kwa upande wa jezi ya ugenini ya klabu ya soka Simba ambayo imekuwa moto kwenye swala la kutendi, huenda ikawa jezi ya Simba ni jezi hapa ikionyesha kwa upande wa ubavu mmoja kutakuwa ni mwekundu, mwingine utakuwa ni mweupe wenye michirizi miekundu, lakini mikono itakuwa ni miekundu upande wenye michirizi meupe, na upande wenye wekundu utakuwa ni upande wa jezi wenye michirizi ile myeupe. Na ukiangalia jezi hii ina logo ya Simba, ina logo ya Mo Extra na Vunja Bei, na kwa chini ina logo mdhamini mkuu wa klabu ya soka Simba MBet ambaye ameweza kuweka bilioni 26 fedha taslim kwa ajili ya kuidhamini Klabu ya soka ya Simba. E bwana, nenda eneo la comment kwa jezi kati ya nyeupe na nyekundu, ipi umeipenda sana? Lakini Simba ndani ya wiki watakwenda kututambulishia jezi zao ambazo kwa upande mwingine watu wameshaanza kuzikadiria huenda zikawa ni hizi ama zinafanana na hizi. Kwa hiyo nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, kati ya jezi nyekundu na hii jezi ya nyeupe, ipi umeikubali sana, ipi ni kali? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.